Naomba tuitumie mitandao vizuri, sio kila kinachoelezwa ndani ya mtandao wewe unakidakia tu na kureact. Wanasema wewe mwenyewe ndiye mwenye jukumu la kuijenga nchi yako au kuiharibu nchi yako. Mtu anapokuja kukuletea idea yake au mada yake, itafakari kabla. Let's say labda leo kama umetokea swala hilo, umeshawishiwa aidha kwa kushawishiwa kwa hela au kwa maneno matamu, lakini angalia outcome yake inakuwaje baada ya hapo, wewe na familia yako, nini kitatokea baadaye. Na wasihi sana vijana tusiingie kwenye miemko ya kutoelewa, tutumie mitandao vizuri. Ukitumia mitandao vizuri ni fursa ya kujijenga kimaisha, kiuchumi na kueleweka na kufahamika zaidi duniani. Lakini napo ukikosea kidogo tu unatafuta jela, unatafuta matatizo na unatafuta vitu vingi sana. Na shukrani sasa hivi za kipekee, ukienda hata Central hapo utakutana na Kamanda Newton. Sawa, yeye muda wote anahubiria kuhusiana na amani. Polisi jamii, rejesha amani kwa raia. Mkute muda wote, mpigie namba yake, atakuelewesha kuhusu amani, na usipoelewa somo la pale, basi wewe utakuwa mgumu tu kichwani kwako.